Somo la leo linasema kuitoa Misri ndani ya moyo wako. Ninawezaje kuitoa Misri ndani ya moyo wangu na kuitoa nje? Tukiangalia katika maana ya kibibilia, Misri ina maana mbili. Maana ya kwanza unaipata katika Kutoka 20 mstari wa pili, ni sehemu ambayo ina utumwa au ina makandamizo, ni sehemu ya kukandamizwa au sehemu ya utumwa au ni sehemu ya giza. Lakini maana ya pili tutaiangalia kwenye Mathayo sura ya pili mstari wa 13. Mungu anamwambia Yusufu na Maria, mtoeni mtoto Yesu mdogo, mpelekeni Misri. Maana ya pili ya kibibilia, Misri ni sehemu ya kimbilio, sehemu ya kuhifadhiwa au sehemu ya kimbilio. Kwa hiyo ina maana nzuri, pia ina maana mbaya. Lakini nini sasa maana ya kutoa Misri ndani yetu? Tunaona kwenye Kutoka sura ya 12 Mungu anawatoa wana wa Israeli. Mungu anawatoa wana wa Israeli Misri. Wana wa Israeli wanahamishwa toka utumwani katika hali ya giza, katika hali ya mateso, wanapelekwa sehemu ya pumziko Kanaani. Kwa hiyo ni watoto wa Mungu wale waliochaguliwa wanahamishwa sehemu ya utumwa na sehemu ya makandamizo ya adui, wanapelekwa sehemu ya uhuru. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13, Paulo anaandika kanisa la Wakolosai kwamba tumehamishwa katika giza na tumeingizwa katika nuru, katika pendo la Kristo. Kwa hiyo kuna kuhamishwa kwa mtu kutoka katika hali ya kutokuamini, katika hali ya giza na kupatanishwa na Kristo na kuingizwa katika hali ya nuru. Mtu anahamishwa kwenye giza, kwenye makandamizo na mateso, anapelekwa sehemu ya pumziko. Yesu Kristo ndiyo pumziko letu. Hiyo ni neema ya wokovu ambayo haitokani na jitihada zetu wala nguvu zetu. Inatokana na imani ya mtu kuamini kile Kristo Yesu alichokifanya kwa ajili yetu. Kuna mtu mmoja anaelewa asubuhi ya leo? Lakini leo nafundisha kitu kinachoitwa kuiondoa Misri ndani ya moyo wako, kuitoa nje. Wana wa Israeli baada ya kutolewa Misri na kupelekwa nchi ya Kanaani, bado mfumo wa Misri, malezi ya Misri na yale walioyaona kule Misri bado yalikuwa ndani yao. Walikuwa wanatembea, hawako utumwani, washakombolewa tayari, lakini kuna hali ya utumwa, kuna ile mentality ya utumwa ilikuwa ndani yao, bado inawasumbua. Ndivyo ilivyo leo. Mtu anaweza akawa amepokea neema ya wokovu kwa kumwamini Kristo Yesu, lakini akawa anaishi maisha ya wokovu akiwa na mentality ya utumwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 39 anasemaje?
Mtu huyo baba zetu hawakutaka kumtii, bali wakamsukumia mbali, na kwa mioyo yao wakarejea Misri.
Ndio. Anasema Musa, wana wa Israeli hawakumtii, hawakusikia kile ambacho Mungu alikuwa anamwelekeza awaambie taifa la Israeli. Walimkataa, walikuwa na shingo ngumu, mioyo yao ilikuwa Misri, hata kama walikuwa wameshaokolewa tayari kutoka chini ya mikono ya Farao, mioyo yao ilikuwa Misri. Ndio maana ukisoma kwenye Kutoka sura ya 13 utaona, sura ya 14 utaona pale anawaambia wana wa Israeli, wanamwambia Musa, tulikwambia wewe tuache kule, kwani Misri hakuna makaburi mazuri? Mbona umetuleta huku hata tuje kuzikwa jangwani? Bado walikuwa wanatamani. Kumbuka, sio makosa yao. Tokea Mungu amwambie Ibrahimu kwenye Mwanzo sura ya 15 kwamba nitakiingiza hichi kizazi chako katika nchi ya utumwa mikononi mwa Farao, watakaa ndani ya miaka 400 Na walikaa miaka 430. Inamaanisha kuna wengine wale waliotoka kule walipotoka wakaingia mikononi mwa Farao, kuna wengine walizaliwa huko huko wakakulia huko huko, wakaiona miungu ya Wamisri, wakaiona malezi ya Wamisri. Ilikuwa ni ngumu sana baada ya kuokolewa kuiamini sauti ya Mungu na kuifuata. Ni sawasawa na mtu aliyekulia katika malezi tokea utotoni mpaka mtu mzima, amelelewa malezi ya miungu, kuamini miungu mingine, malezi mabovu. Anapokuja kupata neema ya wokovu, sasa anatolewa Misri, hata akiwa anaishi katika maisha ya wokovu, bado kuna kazi ya kuiondoa ile mifumo ya malezi na namna alivyotazamishwa tokea akiwa anakuwa. Ndio maana kazi ya neema tunapokuwa tumeamini inatuondoa katika giza, hali ya kutokuamini, inatuingiza katika nuru ya Kristo, pendo la Mungu. Lakini kazi ya sisi tuliyomwamini Yesu Kristo ni kufundisha neno la Kristo au fundisho la Kristo, ndio lina uwezo wa kuiondoa Misri, kuondoa yale malezi wana wa Israeli walioyapata ndani ya miaka 430 kwenye mioyo yao. Kwa hiyo hata waliokuwa na mioyo migumu sio swala la kushangaa. Hata hivi leo unaweza kuwa umeokoka leo na ukakaa hata mwaka, miaka moja, miaka miwili, lakini kuna mchakato wa wewe kuondolewa yale malezi mabovu au ule mfumo mbovu uliokulia nao tokea unazaliwa. Kuiondoa Misri ndani ya moyo wa mtu ni kuondoa yale malezi na ule mtazamo ambao uliupata huko duniani ukiwa katika hali ya kutokuamini. Kuna mtu mmoja anaongelea hapa asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa pili anasemaje?
Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Bali mgeuzwe upya na kufanya upya nia zenu. Nia ni akili. Baada ya kumwamini Yesu Kristo, neno la Mungu pekee ndiyo lina uwezo wa kubadilisha akili yako wewe, mitazamo yako wewe, fikra zako wewe, kutoka katika mfumo wa malezi uliolelewa, jamii ulioishi ya huko Misri, na kuwa na akili ya Mungu, the mindset of God. Neno la Mungu ni idea ya Mungu, ni mawazo ya Mungu. Hauwezi ukawa na mawazo ya Mungu ukawaza kama Mungu anavyowaza, ukaenenda kama Mungu anavyoenenda, kama neno la Mungu halijafunuliwa ndani ya moyo wako. Kwa hiyo mchakato wa kuondoa Misri ndani ya moyo wa mtu ni mchakato wa kujifunza neno la Mungu kila itwapo leo. Ninaongea na mtu hapa asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anawaandikia Wakorintho kwenye Wakorintho kwanza 10 mstari wa 10 na 11, anawaambia wale wana wa Israeli walikuwa na manunguniko, walikuwa na mioyo migumu na waliangamia kwa kunungunika kwao, waliangamia kwa kunungunika kwao. Lakini mambo haya yameandikwa ili miisho ya sasa hivi tusiwe kama tena wale. Yameandikwa yale yaliyotokea wana wa Israeli, sio kutufurahisha, ili sisi tunayoyasoma leo tusinungunike na tusiangamie kama walivyoangamia wale. Kuna mtu mmoja anaongelea hapa sio leo. Haleluya. Kutoka sura ya 13 mstari wa 17 anasemaje pale?
Ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaacha watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti. Ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu, maana Mungu alisema wasije wakaghairi watu hawa hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri.
Nisikize vizuri. Walipotolewa Misri na Mungu akawaambia nawapeleka nchi ya Kanaani, kutoka Kairo mpaka Yerusalemu, umbali wa kutembea kwa miguu ni siku 6 hadi siku ngapi? 7. Kikawaida kabisa ni siku 6 hadi 7 kutembea kwa mguu kutoka Kairo Misri mpaka Yerusalemu.
Lakini wana wa Israeli walitumia miaka 40. Mungu anasema mstari wa 17 ni kwa sababu wasije waka experience vita za Wafilisti na vitisho, wakagairi, wakakimbia tena kule walipookolewa Misri. Ukizingatia mnenaji wa kwanza alichofundisha leo, amesema hivi: katika wokovu wetu lazima tukumbane na changamoto. Wokovu sio tambarare, lazima tukumbane na changamoto na mambo ya kutunoa na kutufinyanga na kutupika tuweze kufaa kuaminika machoni pa Mungu. Mungu alipochungulia mioyo ya wana wa Israeli akaona wakikutana na changamoto ndogo hao watarudi. Kama alifanya miujiza, wakaiona miujiza, lakini bado waliendelea kumnung'unikia Mungu. Vipi kama wangepita na kukutana na majeshi na vikwazo na majaribu makubwa? Kama walikuwa wanakula na miujiza wanaiona, Mungu anawatendea, na moto unawaongoza usiku, uwepo wa Mungu kuwapa mwanga na joto, na ile wingu ilikuwa inaongoza wakati wa mchana likiwafunika, na bado walinung'unikia Mungu, na bado imani zao zilikuwa ni ngumu. Vipi wakikutana na majaribu? Kwa hiyo Mungu akasema hawa safari ya siku 7 wacha watumie miaka 40 ili niweze kuwapata. Leo unaweza ukawa unatumia muda mrefu sana kufika pale Mungu alipokusudia ufike. Ni kwa sababu tu namna gani moyo wako ulivyo, aidha una manunguniko au aidha kuna ile hali ya kupungukiwa kwa imani. Huamini katika yule Mungu aliyekuokoa, huamini katika yule Mungu aliyekuponya na kukuweka huru. Safari yako ikachukua miaka mingi, hatua zako zikawa ndefu. Na sababu kubwa kabisa tunajua kwamba kati ya mamilioni ya watu ambao Mungu aliowaokoa kule Misri kwenda nchi ya Kanaani, wale waliotoka pale Misri pale Kairo, walioingia Kanaani ni wawili tu, alikuwa ni Caleb na nani? Na Yoshua. Wengine walizaliwa hapa njiani hapa ndani ya miaka 40 hapa. Kwa hiyo kile kizazi cha kutokuamini, kile kizazi cha manunguniko, chote kilimezwa na ardhi katikati kabla hawajafika. Ni Caleb tu na Yoshua ndio wale waliotoka kule Kairo Misri ndio walifanikiwa kuingia, pamoja na wale waliozaliwa njiani ndani ya miaka 40. Mungu ni Mungu mwenye wivu, ni Mungu anayetaka watu waende kama anavyosema. Tumaini la watu liwe katika yeye. Kufanikiwa kwetu na kufika kwenye hatima zetu baada ya kupata neema ya wokovu inategemea na aina gani au kiwango gani cha imani tulicho nacho juu ya huyo Mungu alitupa wokovu. Changamoto na majaribu na yale yanayotuzunguka hayana uwezo wa kutuzuia na kutusimamisha na kufanya kusudi la Mungu lisifanikiwe. Kwa sababu gani? Mungu anapomwokoa mtu anampa assurance, anampa uhakika, nitakuwa pamoja naye. Waambie wana wa Israeli niko pamoja na nyie, na aliwaonekania usiku na mchana. Kwa hiyo aliyepokea neema ya wokovu kuna ule uhakika wa kutembea na Mungu. Mnenaji wa kwanza akasema, sio kwamba unapopitia changamoto, magumu au majaribu fulani, sio kwamba Mungu amekuacha. Hapana, yuko na wewe, lakini kiwango chako cha imani na namna gani unavyojua huyo Mungu anauweza kiasi gani ndani yako, ndio utaona Mungu ni Mungu anatoa uwezo wa kukushindia na kufungua mlango katika kila hatua na kila jaribu tunapitia. Kuna mtu mmoja anaongelea hapa.